Kasheshe. Kwa lazima umuulize una imani gani, una tafsiri gani juu ya neno ndoa. Na kabisa mkae myazungumze, sio kwa hulka, sio kwa hisia, kwa kutumia hata akili na busara na hekima tu za kawaida, kwamba okay, tukiingia kwenye ndoa Mwenyezi Mungu akitubariki, kwa sababu watoto ni baraka, tukapata watoto tutawaleaje?
Kabla kuingia.
Mzungumze mambo haya, imani ya watoto itakuwaje? Mpango wa fedha utakuwaje?
Kwa hiyo inanifurahisha sana. Inakuwa kama zamani baadhi ya watu wakichagua wake au waume, asema fulani nampenda bwana nini? Anajua sana kucheza chacha yule. Yule bwana nampenda yule bwana na magari yule. Kwa hiyo anakuwa anatoka nje ya vile vigezo ambavyo vinawakutanisha wawili katika uhusiano rasmi unaoweza ukadumu kwa muda mrefu.
Na baadaye inakuja kuleta shida kwenye ni lazima kuanzia mwanzoni namna mnavyojenga ule uhusiano kuanzia mwanzoni uwe ni uhusiano ambao unajua kabisa kwamba matunda yake baada ya kuingia kwenye ndoa ile halisia yatakuwa ni haya.
Kwa hiyo hilo lisifanyike, linaweza likawaletea matatizo.
Na kingine ni kujitahidi kila siku kujifunza, haifikii mwisho. Na hakuna kitu kibaya kabisa kwenye maisha ya mahusiano, sio tu kwenye ndoa, hata maisha ya urafiki, pale ambapo urafiki ule halisia utavunjika. Kwa sababu kumbuka, unapoingia kwenye ndoa wewe ni binadamu bado, kuna vitu unapenda kuviona, kuvisikia, kuviangalia. Ni hatari sana mnapokuwa kwenye mahusiano alafu hamwezi mkakaa hata nusu saa mkazungumza mkaelewana, mpaka msaidiwe na TV. Yaani nyinyi kazi yenu kuangalia, angalia kipindi kile Musimbe anaongea, angalia Mashauri ametoa hoja kali sana. Zima TV afu mkae kwa nusu saa, mtaweza kuzungumza nyinyi marafiki. Kwa sababu changamoto zinakuja, hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Lakini swala ni kwamba mtaweza kuzisuluhisha kiurafiki.
Sawa sawa.
Lakini kingine ambacho pia ni cha msingi, na ndio maana kuna mwanasheria hapa, ni muhimu pia kujua kwamba inapofikia hatua ambapo unaona kabisa kwamba hii ndoa haiwezi kuleta afya. Hakuna kesho kwenye ndoa ukaanza kufa taratibu, watu wanatembea wanafikiri huyu ni mtu maskini Mungu alishakufa siku nyingi kwenye roho.
Du.
Maana hana amani huyu, alishanyong'onyea. Unashangaa mtu, wengine wanajinyonga, wengine wanaanguka na stress barabarani, unapata watu wanapata ajali, unafikiri pengine ni usalama barabarani, kumbe maskini mtu ana stress. Ni muhimu kujua namna ambayo watu wanaweza wakasaidiwa sasa, aidha na taasisi kama za kidini, taasisi kama za tunasema ustawi wa jamii, uhamasishaji, kujua namna ambayo unaweza ukaepuka ndoa ambayo inapelekea kabisa kuhatarisha hata usalama, afya na maisha yako.
Nashukuru sana. Sawa sawa. Nashukuru sana. Nashukuru sana Bwana Mashauri kwa hoja nzito kabisa. Na tuje kwako dada Rehema tena. Unapojaribu kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizi, una maoni gani? Nini ufumbuzi hasa wa changamoto hizi ambazo tumeziongelea? Karibu sana.
Asante sana. Mimi ufumbuzi na ambao ninaufikiria, tukijaribu kurudi kile kipindi cha wazazi wetu, walikuwa wakiwa wameingia katika mahusiano au labda katika mambo ya ndoa, nafikiri walikuwa wanatambuana mpaka wazazi wanaingilia kwamba nenda pale, nenda pale, kaangalia nyumba ile pale. Anamjua yule mtu kama ni mchumba, msichana au mvulana, tabia yake kiundani. Sasa tofauti na sasa hivi, sasa hivi tunakutana, utakuta wasichana wanakutana kwenye madaladala, watu wamekutana hata kwenye Facebook, sijui kwa nini, kwenye mitandao, chuoni, hamuelewi vizuri yule mtu yuko vipi, tabia yake.
Ni kweli.
Anakuta tayari ameshaanza mahusiano naye, wameingia katika ndoa. Sasa ile unakuta inapelekea baadaye wakija kuishi baada ya miaka fulani, ndo anamtambua mwenzake yuko katika ana tabia gani, yuko vipi, tayari mahusiano hayapo. Yeah, kwa hiyo ingekuwa kama kipindi kile cha zamani, naona ingekuwa ni vizuri, au kushirikisha hata wazazi pia ni nzuri, kwa sababu unamtambua mtu, mzazi anamtambua, ndugu anamtambua, inapendeza pia.
Sawa sawa.
Yeah, na ndio maoni yangu.
Nashukuru sana kwa mchango mzuri sana dada Rehema. Mchungaji, changamoto zimekuwa nyingi na katika baadhi ya tafiti ambazo zimefanyika, labda pia ni muhimu ndugu msikilizaji ulielewe hili. Moja ya tatizo kubwa sana katika mahusiano ni kutokuwa mwaminifu, na hasa uaminifu katika mapenzi. Inasemekana kwamba watu wanaoacha mahusiano yao rasmi na kwenda katika njia za pembeni ni wengi sana, na isitoshe wakati mwingine ni vigumu sana kuwagundua, kwa sababu kuna wengine wamekuwa ni wanataaluma au professionals kiasi kwamba anaweza akawa sio mwaminifu kwa mwenzake na mwenzake asigundue takribani katika kipindi chote cha maisha mpaka akaingia na siri hiyo kaburini. Wako watu wa namna hiyo, na stadi zinaonyesha kwamba Kwa sasa hivi katika mahusiano mengi sana uhusiano umekuwa ni wa mashaka, na ndiyo sababu kubwa sana pia inayoongoza kufanya mahusiano mengi sana yaweze kuvunjika. Ni changamoto kubwa. Mchungaji Joram, nafahamu na tunakutegemea sana ukiwa na uzoefu wako, unaweza ukajikita zaidi katika swala hili, ukijaribu kutuambia nini ufumbuzi wa hili tatizo. Watu sio waaminifu. Ni hii tunasema hofu ya Mungu tu au kuna kitu kingine cha ziada? Nini kifanyike ili kutatua hili tatizo la kimsingi? Na mengine mengi unaweza kuwa nayo, utusaidie ili msikilizaji wetu aweze akatambua hilo. Karibu sana.
Watazamaji wetu, mimi nadhani ufumbuzi haupo kwa wanasheria, wachungaji wala watu wengine. Mwenye ufumbuzi ni mtu mwenyewe, ni uamuzi. Unajua uamuzi wa kuchukua mtu akawa mwenzio, kama nilivyosema mwanzo, nasema nakutwaa wewe, wewe ndio ulitamka siku ile. Hebu jikita kwenye jambo hilo ulilosema siku ile. Kama ulichagua huyu awe mwenzako, unajua kuna mambo ulisema katika hali mbaya. Unajua wengine kama sisi akina baba, unaweza kuchukua msichana, maziwa yamesimama na kadhalika, lakini baadaye maziwa yataamka, yatalala.
Yatalala. Du.
Sasa yakilala ndio ile hali nisema katika hali mbaya. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba hali mbaya sasa imekuja na ulishaitamka, ulifanya commitment. Lakini pia hata mawasiliano ya kawaida haya, unajua kuna watu wanakwenda mawasiliano yanaharibika, lakini hawawezi kuendelea kuyatengeneza. Mfano mzuri, mtu anaanza tu anasoma magazeti tu, majibu na maongezi kwa mume wake au kwa mke wake ni mambo muhimu tu. Shati langu liko wapi? Nasema liko pale. Wamemaliza maongezi. Yaani hawana mengine. Boresha hata maongezi yenyewe. Rafiki, boresha maongezi. Simulia hata visa, mambo uliyoyaona huko. Wengine ni wachangamfu sana nje, kwamba ofisini anaongea tena ni mcheshi na kadhalika, lakini akifika nyumbani ana maneno machache tu. Yaani ni shati langu, viatu, chakula, yaani ni mambo machache tu.
Watoto wamekula.
Mtoto amekula, anyamaze mtoto, amemaliza.
Huyu vipi kale kaugonjwa kake?
Kwa kifupi, ukichukua hatua fulani ya kufanya jambo fulani la kuboresha, mara nyingi wengi wanafikiri kwamba ndoa ina shida, anafikiri mwenzie. Hebu angalia wewe umefanya nini. Kuna kitu unafanya hata wewe.
Toa boriti.
Unajua ndoa boriti. Labda ningesema hivi, katika vile misahafu ya Kikristo kuna maajabu, nasema enyi waume wapendeni wake zenu, enyi wake watiini. Neno lile tafsiriwa watiini si kunyenyekea, ni kama submit ya Kiingereza, ni kujitoa. Kwa kifupi, dada zetu wakipendwa hujitoa. Yaani wao hawana uwezo wa kupenda, ndio maana wanaweza kutapeliwa kirahisi. Hiyo wakipendwa wanajitoa kwa aliyewapenda.
Wanajitoa.
Kwa hiyo kuna wajibu wa mwanaume kupenda, wanawake wakipenda nao wajitoe kwa wanaume, alafu waendelee kutumia muda wao mwingi mzuri katika kuboresha ile kazi ambayo umeianza. Kwa kifupi, kama mmemsikia Bwana Mashauri mwanzoni alisema hii ni elimu ambayo haitaisha. Ndoa ni kitu ambacho unaendelea kujifunza tangu sasa na kuendelea na kuboresha. Kwa hiyo unamposa mkeo kila siku na yeye anakuposa kila siku, mnaendelea. Ndio maisha.
Lakini ni elimu pekee yake ambayo unapewa cheti kwanza kabla hujahitimu.
Kabla hujahitimu. Yaani ndio jambo la ajabu hilo. Kwa hiyo kwa maombi yangu nayotaka kusema kwamba jaribu kwenye ndoa yako. Anza na kile swali la kwanza kujiuliza, kamuulize mwenzio, nifanye nini ili tukae pamoja kwa usalama?
Mawasiliano.
Atakapo kujibu yale, usianze tena kujitetea, oh mimi unajua kwa kweli, sema umesema, arudie, alafu wewe kafanye sehemu yako. Kwa kifupi nataka kusema hivi, wewe kila siku hakikisha kwamba unatenda jambo fulani kuboresha. Kwa kifupi, ndoa ni kuishi kwa ajili ya mwenzio na yeye aishi kwa ajili yako, utaboresha mahusiano hayo.
Mtazamaji, bila ya shaka umesikia hoja nzito zikitolewa na mchungaji. Hiki ni kipindi cha Amka na Badilika, na sasa hivi tunazungumzia ufumbuzi wa matatizo na changamoto mbalimbali zinazotokana katika mahusiano ambayo sio mazuri. Bwana Themi Rwegasira,
Naam.
nini maoni yako? Nini ufumbuzi wa matatizo na changamoto ambazo tumeziongelea? Karibu sana.
Asante sana. Mimi napenda kusema kwamba nakubaliana na wenzangu hapa katika maoni waliotoa, ila tu napenda kuongeza kidogo kwamba lazima Mtu ajitambue wajibu
Self discovery.
wa mkataba. Mahusiano ni mkataba. Kwa hiyo kama ilivyo mikataba mingine ya biashara, mikataba ya nini, sasa haya ni mahusiano yanayokuhusu, sio biashara, yanakuhusu wewe. Kwa hiyo inakuwaje sasa haya mahusiano yanayokuhusu wewe hutaki kutimiza wajibu wako? Nitatoa mfano. Kuna vitu ambavyo nimeviweka katika madaraja mawili, vitu ambavyo mtu lazima awe na vitu vingine vya daraja nyingine ambavyo mtu anaweza akasema lazima ajiulize. Vitu ambavyo nimeviweka kwamba lazima mtu awe, sio kisheria hii, hii ni uzoefu wangu kama mwanandoa. Lazima mtu awe mwaminifu, ni lazima. Yaani imetokea jamii yetu sasa hivi sehemu kubwa kutokana na utandawazi, tunausingizia utandawazi, lakini kusema kweli jamii sehemu kubwa wamekuwa mpaka watu wazima, tuseme vijana tu wadogo, mpaka watu wazima wamekuwa sio waaminifu, kwa sababu kutokuwa na uaminifu katika ndoa ndio kunapelekea kukosa uaminifu huko huko.
Uaminifu sifuri.
Hata kazini hautakuwa mwaminifu kwa sababu hauwajibiki, hauna wajibu, hauna commitment. Kwa hiyo kuwa mwaminifu katika mahusiano ni lazima, sio optional.
Sasa
Cha pili, haraka haraka, labda kuwa msaidivu, yani kuweza kuwa mtu wa msaada kwa mwenzio. Kuna upande wa pili. Sasa upande wa pili, hakuna ndoa ambayo iko perfect.
ndio hiyo mchungaji alikuwa amezungumza kwamba hebu anza kumuuliza mwenzako nifanye nini ili kuboresha mahusiano.
Nifanye nini? Yes. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana hicho cha pili kwamba lazima uweze kuweza kuwa msaidivu, yani unaweza kumsaidia mwenzio. Sina neno zuri la Kiswahili, lazima kwa Kiingereza naweza nikazima neno nikasema you have to be helpful.
Mbadala, mbadala. Yeah.
Cha tatu, lazima uwe ni mtu mwenye kujali. Ni muhimu sana kama wewe upo katika mahusiano, uwe ni mtu mwenye kumjali mwenzio.
Na sasa akina dada na akina kaka wanapenda sana, da, yule bwana ananijali kweli kweli, nampenda.
Wanapenda sana kujali. Sasa kama wewe haumjali mwenzio, wewe unategemea kwamba huyo mtu ataendelea kuwa wa kwako? Kama wewe ni dada, kama ni mama, huyo mtu ni wa mwingine baadaye. Unatengeneza mazingira ya huyo mtu kuwa mtu wa mtu mwingine akichagua. Lakini kitu kingine labda niseme kwamba cha mwisho, tuna tabia za kusema kwamba utandawazi umetufanya tuko bize, baba mama wote wanafanya kazi. Lazima mchague siku ya kushirikiana, kushiriki katika zile shughuli za mwenzio. Kwa mfano, kila siku mama ndiye anawapeleka watoto kwenda sijui kutembea, baba hayupo, au mama au baba ndiye anafanya hivyo, mama hayupo. Kwa hiyo ni vizuri kujishirikisha. Binadamu anapenda kucheza. Wewe mama, wewe baba, hata siku moja hakuna siku ambayo unacheza na watoto wako. Mama na baba, hakuna siku ambayo mnacheza pamoja. Unaweza mkashiriki katika michezo.
Amen.
Kwa hiyo hiyo itasaidia kuondoa zile stress au frustration au nini, ili kukabiliana na shinikizo na ulimwengu wa kisasa. Lazima tushiriki, twende kisasa, tushiriki katika kusaidiana.
Sawa sawa.
Lakini la mwisho na la haraka haraka, kundi la pili nilikuwa nazungumzia, kuna maswali matatu ya mtu kujiuliza katika mahusiano. Ni muhimu sana mtu ajiulize, je, ninampenda mwenzangu? Na kumpenda mwenzio maana yake nini? Kumpenda mwenzio maana yake ni kumkubali mapungufu yake. Binadamu hatujakamilika. Katika mahusiano kuna pande mbili. Wewe haujakamilika, si ajabu na mwenzio kuna vitu ambavyo hajakamilika. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni jambo la msingi. Upendo ni pale ambapo unaweza ukakubali, ukaelewa mwenzangu ana mapungufu haya, kwa hiyo niyatambue na niweze kuyajali. Labda la swali la pili la haraka haraka la kujiuliza ni kwamba je, unajipenda wewe mwenyewe? Kama haujipendi wewe mwenyewe, nani atakupenda?
Uweze kumpenda mwenzio kwako mwenyewe.
Kwa hiyo lazima upendo uanzie kwako. Labda ningeweza kugeuza kwanza, anza kwa kujipenda, lakini pia mpende mwenzio. La mwisho la kufanya katika mahusiano ili yaweze kudumu, kutokana na uzoefu wangu, ni kwamba lazima ujiulize, nifanye nini ili niweze kuimprove mahusiano yangu.
Mahusiano.
Kwa sababu kama hujafanya hivyo, maana yake maisha yanaendelea kila siku.
Sawa sawa.
Hakuna mahusiano ambayo yako perfect. Leo kuna ups, kesho kuna down, leo mnacheka, kesho mmenuna, mkirudi nani anafanya nini kuweza kuimprove mahusiano yake?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi huo ungekuwa ni ushauri wangu haraka haraka.
Nashukuru sana Bwana Themi, naona umekata hoja za nguvu sana. Nadhani ndugu mtazamaji umefuatilia kwa makini sana, lakini kumbuka kwamba kitu kikubwa ni mawasiliano. Haya mapungufu yote ambayo tumeyazungumzia, mwanzo wake kuyaboresha tena, lazima kuwe na mawasiliano. Tambua value zako, nini hasa unahitaji katika maisha, nini hasa ungependa kumfanyia mwenzako, furaha yako katika maisha hasa ni nini, nini ungependa watoto wako wakione wakione kama wewe baba au mama wa familia, na nini ungependa kuwaambukiza katika maisha yako ya baadaye.
Kuwarithisha.
Ukizingatia yote hayo, basi tuna uhakika tunaweza tukaboresha mahusiano yetu, hasa ukizingatia pia sababu maridhawa zilizotolewa na wataalamu wetu. Tunaelekea ukingoni wa kipindi chetu cha Amka na Badilika, kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya kukuletea majibu ya changamoto mbalimbali zinazokukabili wewe binafsi, lakini pia jamii yetu ya Kitanzania. Naam, sasa tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu, dada Rehema, nikupe nafasi uweze kuzungumza, sijui kwa dakika chache tu, una lolote ambalo ungependa kuwaambia watazamaji wetu wakati tunafunga kipindi?
Mimi nachojaribu kusisitiza labda ni bado narudia kwenye kujitambua. Yaani kila mmoja anatakiwa ajitambue kwa nafasi yake, kama nilivyosema mara ya kwanza, mke kama mke au kama ni uhusiano wa girlfriend na boyfriend, kila mmoja anajua ajue wajibu wake kwa mwenzake.
Sawa sawa.
Hapo mahusiano yatasimama.
Nashukuru sana. Tafadhali karibu Pastor Jora.
Mimi usemi wangu ni kwamba yanawezekana. Jaribu, anza na inawezekana.
Asante sana. Bwana Paul Mashauri, mhamasishaji wetu, najua utakuwa na ziada kidogo. Karibu.
Sasa mimi nadhani kwanza, unaweza kuwa amezungumza hapa, kuna wengine huko wanasema sasa mimi itakuwaje, nimeshaharibu huku mambo ya kwendi. Kwamba amesema hapa hakuna perfect marriage. Lakini ni kila siku watu kujitahidi kwa nafasi zao pale walipo, kujua kwamba anaweza wakabadilika wakawa ni watu bora zaidi kila siku maisha yanavyo kwenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusikate tamaa, na kama nilivyosema mwanzoni, kuona kwamba swala la kuboresha mahusiano ni swala, ni kazi. Unajipa kabisa lengo kwamba kila siku nijaribu mimi kama mimi kubadilika, na kila siku kumsaidia mwenzangu pia kubadilika, na jamii ambayo inakuzunguka.
Sawa sawa.
Kwa mtu asijisikie mnyonge akajiona kwamba yeye ndo ametupwa, amechoka kwa watu wengine wote wale. Hata wale ambao wanadhania pengine mahusiano ni bora, na wenyewe pia wanapambana kujitahidi kila siku kuboresha mahusiano yao. Lakini lengo kila mmoja apate amani, apate furaha, lakini cha mwisho pia ni kujenga mahusiano juu ya mwamba.
Sawa sawa.
Na mimi kama Mkristo naamini kabisa kuweka mahusiano yako na kumtumaini Mungu katika kila jambo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hoja yako ya kufungia hiyo ambayo ni nzuri sana. Bwana Rwegasira, ungependa kumalizia kwa kufunga kwa maneno machache?
Kwa maneno machache napenda kusema kwamba ili uweze kuwa ni mtu mpya kila siku, kama zilivyo siku, kila siku kuna siku mpya, inabidi usiwe na hasira, usiwe na tamaa, usiwe king'ang'anizi wa tabia, yaani wewe ukinuna ndo basi. Hayo mambo yanachangia sana pia kuweza kuharibu mahusiano. Kwa hiyo tusiwe na tamaa, hiyo inakwenda mpaka kwenye mambo ya kazi. Ukiwa na tamaa utaiba, uchumi wa nchi utateketea, utawaambukiza vizazi vipya mambo ya tamaa ya wizi, unataka vitu ambavyo huna uwezo navyo. Ukiwa na hasira mahusiano yako yatakuwa mabaya. Unabembelezwa wewe kwamba bwana samahani nimekosa, wewe unasema mimi sibembelezeki. Ukiwa na king'ang'anizi wa vitu, wewe umeshapata huyo mtu huko amekongopea huko nje, basi umeng'ang'ania moja kwa moja. Sisi mawakili tunapata shida sana. Kuna watu wanakuja wanagombea mali, unawauliza nyinyi si mna watoto? Ndio. Sasa vipi hizo mali mnazogombea, hawa watoto wapo kwenye nafasi gani? Hawafikirii watoto. Kwa hiyo wanavunja ndoa, mali zinaanza kugombewa, makesi yanafunguliwa, familia zinatawanyika.
Nafikiri.
Ndo haya ambayo watu wengi tunaona kwamba sasa hivi jamii imejaa watoto wa mitaani. Kwa hiyo tujaribu jiulize kwamba nataka kuingia kwenye mahusiano, ndio au hapana? Kama unataka kuingia kwenye mahusiano ingia, kama hutaki acha, kuliko kuleta watoto wa mitaani.
Asante sana. Asante sana.
Lakini labda la mwisho kabisa, kwa upande wa sheria, kuna watu wanakosa haki ya kisheria kwa sababu tu hawakuwahi kufunga ndoa, lakini mahakama zetu zinawapa haki. Lakini sheria zetu hizi nyingine ambazo sio za zinajaribu kukandamiza hiyo haki kwa kusema kwamba hawa ni wadhinifu. Unakuta mtu amekaa miaka 16 kwenye nyumba moja na mtu na mke wake na watoto hapo, lakini wanasema hawa jamaa ni wazinifu tu, hao sio wanandoa. Kwa hiyo kuna baadhi ya sheria ambazo zinakinzana. Bahati nzuri mahakama zetu ziko huru kutoa maamuzi sahihi juu ya kumpa mtu ambapo kuna hiyo sheria ibara ya 160 ambayo inasema assumed marriage, kwamba sheria ya ndoa ya kudhani kwamba hawa watu wamekaa miaka miwili, kwa hiyo ni mke na mme.
Ndoa ya kudhaniwa. Mme.
Kwa hiyo nafikiri bado kwa upande wa sheria kuna vitu vingi sana vya kuweza kufanya ili kuweza kuweka mazingira ambayo yataweza kusimamia mahusiano bora.
Nashukuru sana Bwana Temi Rwegasira, nashukuru sana Bwana Paul Mashauri, dada Rehema na mchungaji wetu Mchungaji Joram. Mtazamaji wetu, kufikia hapo ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Amka na Badilika. Kumbuka leo hii tulikuwa tukizungumzia swala zima la mahusiano ambalo jiangalie, jitafakari. Kama mahusiano yako hayako salama,